إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Hadithi ya leo ni hadithi ya 30, lakini tutasoma hadithi pia ya 31 katika mlango wa janaba. Ni hadithi ya 30 au mimi nimerudi nyuma? Sahihi. Tunaanza nayo hadithi ya kwanza. Kama muda utakuwa unatukunjukia, tutakwenda mpaka kwenye hadithi ya pili, na iona ni ndefu sana, na kama muda utakuwa ni mfupi tutatosheka na hiyo. Kutokana na upokezi wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, qalat, alisema Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sala na salamu zimwendee, idha ightasala min aljanabati, alikuwa kawaida yake anapooga josho la janaba, ghasala yadaihi, huosha kwanza mikono yake miwili, thumma tawaddaa wudhuahu lisala, kisha hutawadha udhu wake kama anavyotawadha kwa ajili ya swala. Thumma tawaddaa, kisha hutawadha udhuahu, hutawadha udhu wake lisala, udhu kama anataka kuswali, au udhu wake samba ni mithili ya vile anavyotawadha kwa ajili ya kuswali. Thumma ightasala, kisha huosha, kisha uoga. Thumma yukhallilu biyadaihi sha'ra, kisha husuasua kwa mikono yake miwili nywele zake. Usuasua kwa mikono yake miwili nywele zake. Hatta idha dhanna, mpaka atapokuwa amepata uhakika, annahu, ya kwamba yeye, qad arwa basharatahu, mwili wake wote ameutotesha maji. Tutaenda kwenye maana mufradati neno moja moja, napita kwanza hivi Kiswahili. Anapopata hatta idha zanna annahu qad arwa basharatahu, mpaka atakapopata uhakika kwamba ametotesha mwili wake wote kwa maji. Afadha alayhi almaa thalatha marratin, humimina, hujimiminia yeye maji mara tatu. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha huosha baki ya kiwiliwili chake chote. Wakanati taqulu, na alikuwa Aisha akisema, kuntu aghtasilu, nilikuwa mimi naoga, ana kuntu aghtasilu, nilikuwa nikioga, ana mimi, wa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, naoga na mtume wa Allah sala na salam zimwendee, min ina'in wahidin, tunaoga katika chombo kimoja. Naghtarifu minhu jamia, tunachota kwa kutumia mikono yetu kutoka kwenye chombo hicho sote. Ngoja tuwe na maana mfurada tupate neno moja moja. Wanasema Shurahul hadith. Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa Allah aliposema kana nabiyu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ightasala min aljanaba, anapooga kutokana na josho la janaba. Wanasema idha ightasala maana yake arada al-ightisal. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, sala na salam zimwendee, idha ightasala ay arada al-ightisala, anapotaka kuoga kutokana na josho la janaba, ghasala yadaihi, huosha mikono yake kwanza. Makusudio ya mikono ni viganja vya mikono. Alikuwa anapotaka kuoga josho la janaba, jambo la mwanzo kabisa kufanya, anaosha viganja viwili vya mikono. Na siri kubwa ni kuwa viganja viwili vya mikono ndivyo vinavyotumika kama ala kuoshea viungo vingine. Kwa hiyo kama alishika uchafu mahali, alishika vumbi mahali, alishika mafuta sehemu, anaviosha kwanza viganja viwili vya mikono ili vitumike na vifae kuwa chombo cha kuoshea kiwiliwili kizima au viungo vingine vilivyobakia. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo neno mikono yake miwili ni viganja viwili vya mikono, sio mkono mzima. Kisha thumma ightasala, kisha baadaye anaanza kuoga. Thumma yukhallilu biyadaihi sha'ra, kisha anasuasua. Ukasema unazuoni, thumma yukhallilu biyadaihi sha'ra, at-takhlilu idkhalu al-asabi. Takhlil maana yake ni kuingiza vidole baina ajzai sha'ri, katika nywele, vidole vyako hivi kuviingiza kwenye nywele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi, kwa hiyo alikuwa anaingiza vidole hivi. Kama wewe ukiwa na nywele nyingi ni lazima ufanye hivyo ili maji afanyaje, yafike kwenye ngozi. Hiyo ndio inaitwa takhlil al-asabi. Na kuna takhlilu sha'ri na kuna takhlilu asabi. Takhlilu asabi, kusuasua kwenye vidole, ni wakati unatawadha, ukishaosha mkono wako unafanya hivi. Hii huwa ni kutaka maji yaweze kuingia kwenye sehemu ambazo aghlabu kama haukufanya hivyo inawezekana ukatoka hali ya kuwa humu hamjaingia nini maji. Hii inaitwa nini? Takhlil. Lakini unaweza kufanya takhlil, kusuasua, wakati unaosha miguu yako miwili. Unatumia kidole cha mwisho unaingiza kati ya kidole na kidole kingine katika vidole vya miguu. Hii inaitwa pia takhlil. Na hasa kwa wale ambao maumbile yao vidole vile vya miguu vimeshikana. Kwa hiyo unapoosha juu, katikati kubaki hapajaingia maji, inakuwa udhu wako hauna ukamilifu. Hii inaitwa takhlilul asabi, vikiwa ni vidole vya mikono au ni vidole vya miguuni. Ikiwa ni takhlilu ash'ar, ni kuingiza vidole vyako kati ya nywele, na hapa ni wakati nywele zako ni nyingi, unahofia uwe umeoga lakini maji hayakufika kwenye ngozi ya kichwa. Naeleweka vizuri?
Hapa kidogo shekhe, kwenye kuosha miguu unapofanyaje miguu yenu kuosha, kuna utaratibu maalum au anza kupeleka kulia kwenda kushoto au mtu kwenda kulia, au kuna utaratibu wa sunna unapokupeleka kupeleka?
Ukitaka kufuata utaratibu wa sunna, maana kuna sunna, ukitumia sunna utaanza kulia ukienda Kushoto, kwa sababu kana nabiyu alayhi salatu wassalam yujibuhu tayammunu fi madha.
Tanaulihi.
Mtume alikuwa akipendezwa sana akianza mambo yake anaanza kwa kuanza na kulia, isipokuwa yale ambayo yaliyovuliwa kuwa unaanza na kushoto, kama vile ukiwa unaingia adabuni hautoanza na kulia, utaanza na nini? Na kushoto, kwa sababu hilo limevuliwa. Au unashika vitu ambavyo ni vichafu, na inawezekana kushika kwa mkono mmoja, usitangulize mkono wa kulia, utatanguliza mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kulia umetukuzwa. Kwa hiyo kama itakuwa unafanya takhlili kwenye miguu, anza na mguu wa kulia, sawa, ndio uende wa kushoto. Naeleweka vizuri? Na utaanza kidole cha mwisho ukienda kidole gumba ambacho ni kikubwa kuliko vyote. Hapo utakuwa umeanza kuliani unakwenda kushotoni. At-takhlilu idkhalu al-asabi'i baina ajza'i ash-sha'r. Takhlili inakusudiwa hapa, kusuasua kunaokusudiwa hapa ni kuingiza vidole kati ya nywele za kichwa. Na wanazuoni wanasema vizuri zaidi wakati unaoga, kama inawezekana utumie mikono yako yote miwili wakati unafanyaje, unasuasua kichwa kwa kutaka kupata uhakika kuwa maji yamefika kila mahali. Thumma yukhallilu biyadayhi sha'ra hatta idha dhanna annahu qad arwa basharata, mpaka atapotaka, atapopata uhakika, atapokuwa amepata uhakika, annahu, ya kwamba yeye arwa basharatahu. Nini maana ya arwa basharatahu? Awsala almaa ila usuli ash-sha'r. Maana ya arwa basharatahu ni mpaka atakapopata uhakika kwamba amefikisha maji kwenye maoteo ya nywele, amefikisha maji kwenye maoteo ya nywele, ndiyo maana ya arwa basharatahu. Walbasharatu almuradatu huna, ngozi inayokusudiwa hapa, anasema walbasharatu almuradatu huna, na mwili unaokusudiwa hapa dhahirul jildi almastur, ni nje ya ngozi au ni juu ya ngozi iliyositiriwa. Nywele zikiwa nyingi, nywele zimefunika nini? Ngozi. Sasa makusudio ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mpaka atapopata uhakika kiwiliwili kimepata maji, amaanisha na anakusudiwa ni ile ngozi ya juu ya kichwa, ile ngozi ya juu ya kichwa ambayo imefunikwa na nywele. Kwa hiyo mpaka apate uhakika kwamba kila mahali kwenye ngozi pamefikiwa na maji anayoyatumia katika kuoga. Akaendelea akasema mpaka atapodhania kuwa ametotesha ngozi yake yote ya kichwa. Afadha alayhi almaa thalatha marati, akipata uhakika kuwa tayari maji yamefika kwenye ngozi ya kichwa, humimina tena mara ngapi? Humimina tena kwenye kichwa hicho mara tatu. Afadha alayhi almaa, humimina juu ya kichwa chake thalatha marat, mara ngapi? Mara tatu. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha baadaye huosha baki ya kiwiliwili chake kingine. Wakanat taqul Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, alikuwa akisema, na kana iliyotumika hapa alikuwa ni kana yufidu listimrara Walmuwadhaba ni neno, ni lafudhi inayoonesha kuwa tendo hili Mtume alayhi tendo hili Aisha radhiyallahu ta'ala anha akilifanya kwa kuendelea, akilisema neno hili kwa kuendelea, hakusema mara moja. Ndio maana akasema wakanati taqulu, na alikuwa mara nyingi anasema kuntu aghtasilu ana, mimi nilikuwa nikioga, wa Rasulullah, na mtume wa Allah, min ina'in wahidin, kutoka kwenye chombo kimoja, naghtarifu minhu jamia, tunateka tunachota kwa kutumia viganja vyetu kutoka kwenye chombo hicho wote wawili. Hiyo ni tarjama ambayo tumeipata kutoka kwenye hadith ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Twende kwenye faida. Kuna faida nyingi ambazo zimetajwa na wanazuoni katika hadithi tuliyoisoma. Jambo la kwanza au faida ya kwanza, wujubu alghusli min aljanabati. Tunafaidika kutokana na hadithi hii kuwa ni wajibu kuoga kutokana na josho la janaba kwa muda tu mwanadamu atapokuwa amepatwa na josho la janaba na yeye ni Muislamu. Wujubul ghusli, tunajifundisha faida ya kwanza, wajibu wa kuoga minal janaba, kutokana na josho la janaba. Sawaun akana dhalika liinzali almani au limujarradi alilaj, sawasawa itakuwa janaba hilo limepatikana kwa mtu kutoa maji ya manii, kutoa manii, au limujarradi alilaj, au kwa kule mtu amefanya kitu cha kuingiza utupu wake kwenye utupu wa mwanamke au wa kike. Akifanya hivyo atakuwa amepata janaba. Hapa ametaja sababu za janaba ni ngapi? Mbili. Sababu ya kwanza ni mtu kuwa ametokwa na manii. Kutokwa na manii kunapatikana kwa njia mbili, ima mtu amelala akajiotea, au amejichua yeye mwenyewe. Akijichua yeye mwenyewe manii akatoka, atakuwa amepata janaba. Lakini akifanya tendo la ndoa na mkewe au akafanya zina na yoyote, atakuwa amepata janaba. Idha iltaqa alkhitanan faqad wajaba alghuslu, tupu mbili zikikutana basi wajibu wa kuoga janaba umepatikana. Hii ni faida ya kwanza, ulazima wa kuoga janaba, josho la janaba pale tu sawasawa itakuwa ni kwa kutokwa na manii au ni kwa kuingiza utupu kwenye utupu. Faida ya pili, alghuslu alkamil, josho lililokamilika, kuoga ambako kumekamilika. Ma dhukira fi hadha alhadithi, ni kule ni ile namna iliyotajwa katika hadithi hii. Min taqdimi ghasli alyadain, namna iliyoletwa katika hadithi ni kutanguliza mikono miwili, kwa maana ya viganja viwili vya mikono. Thumma alwudhui, kisha kutawadha. Tukasema nilivyokuja kwenye hadithi, kutawadha udhu, mfano wa udhu ambao mtu anaushika akiwa anataka kuswali. Thumma takhlili sha'r, kisha kusuasua nywele, kwa maana ya kuingiza vidole vya mikono kwenye nywele zilizo nyingi kwa lengo na shabaha kutaka maji yafike kwenye maoteo ya nywele. Watarwiyatihi thumma ghasli baqiyati albadan, na kutotesha kichwa hicho kisha baadaye kuosha kiwiliwili kingine kilichosalia. Labda hapa nieleze kidogo. Hii hadithi ni hadithi ambayo inafundisha utaratibu wa kuoga janaba, na mtu akijua utaratibu wa kuoga janaba huo huo afahamu kuwa ni utaratibu wa kuoga josho la hedhi, na huo huo ndio utaratibu wa kuosha josho la nini? Nifasi. Na huo huo ndio utaratibu unaotumika pia kumuosha nani? Maiti. Kwa hiyo ile wanaita miogo minne, utaratibu wake umetajwa kwenye hii hadithi, japo kuwa hadithi inayofuatia imeeleza kwa ufasaha zaidi. Kuna vipengele ambavyo havikutajwa kwenye hadithi vitatajwa kwenye hadithi itakayofuatia. Tunaelewana vizuri? Mtu anapotaka kuoga janaba, jambo la kwanza, jambo la ngapi? La kwanza, anaosha nini? Anaosha viganja vya mikono, na imekuja hapa kwenye hadithi, kana an-nabiyyu idha ightasala min aljanabati ghasala yadayhi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kuoga josho la janaba huosha viganja vyake viwili vya mikono. Kwa jambo la kwanza mtu anaanza kuosha viganja vyake viwili vya nini? Vya mikono. Tunaelewana vizuri? Kisha jambo la pili akasemaje? Thumma tawaddaa wudhuahu lisala. Sasa hapa hatakiwi kwenda akaruka kwenye kutawadha, hataki kuruka akaenda kwenye kutawadha. Akishaosha viganja vyake viwili vya mikono, kinachofuatia ni kwenda kuosha sehemu yake ya siri. Huu utaratibu utakuja kutajwa huko mbele. Anaosha sehemu yake ya siri. Kama alikuwa amejiotea, anaosha sehemu yake ya siri, na kama alikuwa amefanya yeye mwenyewe tendo la ndoa na mke wake, anaosha sehemu yake ya siri. Na hii wanasema wanazuoni, makusudio ni kuwa asihitajie tena kushika sehemu yake ya siri wakati anaendelea na josho hilo, hata mimina maji peke yake. Na tukisema sehemu yake ya siri itajumuisha sehemu yake ya siri ya mbele na sehemu yake ya siri ya nyuma, anaziosha kabisa sehemu hizo. Jamani, tunaelewana? Hilo ni jambo la pili. Akitoka hapo sasa, akishamaliza kuosha sehemu yake ya siri, anakuja kwenye kutawadha udhu wa kuswali. Anashika udhu wa kuswali vizuri sana. Unaweza ukajiuliza, yeye anataka kuoga. Alghuslu min aljanaba ni taharatun kubra, kuoga janaba ni tahara kubwa. Kisha alwudhuu ni taharatun sughra, kutawadha na kushika udhu ni tahara ndogo. Ikipatikana kubwa, sawa, kubwa inammeza mdogo. Yaani ukishaoga wewe tayari na udhu unapata. Kwa nini tena kuanza kutawadha? Hii ni sunnatun nabii alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa katika utaratibu wake anatawadha udhu wa kuswali mwanzo, alafu baadaye sasa ndo anaanza kuoga janaba. Kwa hiyo wewe kama Muislamu unataka kuchuma thawabu, fanya utaratibu huo. Lakini swali linaweza ikaja, mtu ameamua kuoga janaba lakini asitawadhe mwanzo. Je, akitoka hapo umetoharika au hajatoharika? Anaambia umetoharika, lakini uliacha sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na sababu ya kuwa ametoharika ni kwa sababu tahara kubwa ikipatikana na tahara ndogo inakuwa imepatikana. Lakini ikipatikana tahara ndogo tu wakati mtu alikuwa anadaiwa tahara kubwa, haimfanyi mtu atoharike na tahara kubwa, kwa sababu tahara kubwa ni viungo vyote, lakini tahara ndogo ni baadhi ya viungo. Udhu unatawadha, unahusika na kuosha baadhi ya viungo, lakini josho ni viungo vyote vinahusika na maji, bali sehemu yote ya nje katika kiwiliwili chako ni lazima kifikiwa nini? Na maji. Kwa hiyo ukitumia tahara kubwa inapokuwa imepatikana na imejitosheleza, huwa na udhu tayari unao, hauna haja ya kutawadha tena. Na maana gani? Imetokezea mtu hakuna na utaratibu huo wa kwenda kutawadha mwanzo, ameingia baharini, sawa, ameosha viganja vyake, akaingia tu akapiga mbizi, tayari imepatikana taamimu albadan bilma, imeshapatikana kwamba mwili wake mzima ameueneza maji alipopiga mbizi, lakini hakuanza na kutawadha. Je, huyu akitaka kwenda kuswali lazima atawadhe? Anaambiwa sio lazima kutawadha, kwa sababu ilipopatikana tahara kubwa na tahara ndogo imepatikana, na tahara ndogo ndiyo udhu. Haya, baada ya kuwa ameshatawadha udhu wa kuswali, anachokifanya anamimina maji wapi? Anafanya taklilu madha ras, na hiyo ni kumimina maji kisha na kuingiza nini? Vidole kwenye nywele. Na ni vyema zaidi wanaozuoni wanasema atumie mikono yake yote miwili, yani vidole vya mikono yake miwili, anaingiza nini, anashikashika zile nywele, kwa maana maji yaweze kufika kwenye ngozi. Kisha baadaye anamimina mara tatu kichwani. Kitoka huko anakuja anamimina upande wa ubavuni mwake mwa kulia mara tatu. Akitoka hapo anamimina maji ubavuni mwake mwa kushoto mara tatu. Kisha anakuja tena mimina sehemu ya katikati ili kupata uhakika sehemu ya mbele ya katikati imefikiwa na maji na sehemu ya nyuma imefikiwa na maji. Huu ni utaratibu ambao anautumia mtu wakati anaoga, lakini anatumia kata. Umeona? Anatumia kata. Na zamani watu wakitumia kata kwa sababu utaratibu au shawa hazikuweko, wanatumia zaidi kata. Kama unatumia shawa, hauna kusema mara tatu, wewe utaosha kichwa kwa kadiri ambayo utapata uhakika kuwa maji yamefika barabara, na kuosha ubavuni kulia na kushoto hivyo. Lakini ile mara tatu na nini hautoweza kuitumia kwa sababu umefungua shawa mara kwa mara moja, inaendelea kumimina maji. Lakini utaratibu pia huu wakati mwingine hauwezi ukatumika endapo mtu amekwenda kuoga mahali ambapo kuna maji mengi, hahitaji kutumia kata. Kama vile unaoga kwenye swimming pool, hautokuwa na utaratibu huo wa kuanza kuosha kwanza hapa na kuosha hapa. Kisha kuwa umeshaosha viganja vyako vya mikono, ukaosha sehemu yako ya siri, ukaondoa kama kuna ghasia zozote, ukatawadha udhu wa kuswali, wewe unafanyaje? Unadumbukia kwenye maji. Ukishadumbukia kwenye maji ni sunna, tutakuja kuona kule mbele dalk. Kuna sunna ya kusugua kiwiliwili, ile ni sunna. Umeelewa? Kwa sababu mwili wa mwanadamu huwa unashika daran, uchafu, ule uchafu ambao huwa unakuja unashikamana na ngozi, unaopelekea mpaka mtu anakuwa na nongo humu, anakuwa na nongo humu, kwa Kiarabu wanauita daran. Sasa huu wakati unaoga ni vyema pia ukafanyaje, ukajisugua. Umeona? Kwa hiyo moja, unaosha viganja vya mikono ikiwa ni sehemu ambayo kuna maji mengi kama vile swimming pool au mtoni au baharini au kwenye bwawa. Umeona kuna maji mengi, unaosha viganja viwili vya mikono. Ukimaliza unaosha sehemu yako ya siri. Ukimaliza ni vizuri kama utaanza Kusukutua kinywani na kuweka maji puani. Kufanya hivyo ni kujiondoa katika khilafu, kwa sababu wanazuoni wapo wanaona kama mtu atatawadha asiweke maji puani na wala asiweke maji kinywani, udhu wake unakuwa haukukamilika. Wapo wanazuoni wanaona hivyo, madhhabul Hanbali. Wewe kujiondoa na khilafu na mgongano wa wanazuoni, fanya hivyo. Lakini wanaona hivyo hivyo mtu kama anaoga josho la janaba pia ni lazima kwake afanyeje? Aweke maji kinywani asukutue, na avute maji kwenye pua yake na kuyatoa. Akifanya hivyo anatengeneza josho ambalo limekamilika. Ukiwa unaoga kwenye maji mengi, baada ya hapo unadumbukia kwenye maji tu, piga mbizi, ukitoka wewe tayari ushakamilika, umeoga janaba. Na kama ni mwanamke ameoga josho la hedhi au ameoga josho la nifasi. Hakuna haja mwanamke kwenda kwa shekhe anaenda kuogeshwa janaba, hakuna haja hiyo. Elimu hivi sasa ni pana, lakini pamoja na upana wake elimu imeishia mjini. Elimu imeishia wapi? Mjini. Lakini imeishia kwa watu ambao mitandao ya kijamii inawahusu, yani wanahusika na mitandao ya kijamii. Lakini mpaka wa leo kuna baadhi ya maeneo ukifika, si ajabu wakikuona wewe una harufu ya kuwa umesoma dini. Maana akaja mwanaume na ndevu zake na kanzu zake, kwambia shekhe, samahani, kama utakuwa na fursa kesho utaendelea kuwepo, naomba umuogeshe mke wangu nini janaba. Hakuna suna ya hivyo. Umeona, tumeyaona, tumeyasikia hayo kwa baadhi ya vijiji kuwa kuna watu wanaogeshwa janaba, wanaogeshwa hedhi, wanaogeshwa nifasi, wanawake wanaogeshwa na mashekhe. Hilo jambo halipo. Utaratibu unaona kama ni sahali, hauna ugumu wote. Haya, tumalizie faida ya mwisho. Faida ya mwisho, jawazu nadhari. Hii faida ni ya mwisho kweli, sio faida ya mwisho. Jawazu nadhari ahadi zawjain li'aurati al-akhar. Jawazu nadhari ahadi zawjaini li'aurati al-akhari wa ghaslihima min ina'in wahid. Tunajifundisha kupitia hadithi ya Aisha kujuzu na kufaa na kuwa ni ruhusa mmoja katika wanandoa kutazama utupu wa mwenzake, wa ghaslihima. Lakini tunajifundisha kuwa inajuzu pia kuoga kwao wawili min ina'in wahid, kutoka kwenye chombo kimoja wakiwa wanakichangia. Tunajifundisha katika hadithi jawazu nadhari ahadi zawjaini li'aurati al-akhari, inafaa mmoja katika wanandoa kutazama utupu wa mwingine, wa ghaslihima min ina'in wahidin, lakini inafaa kuoga katika chombo kimoja. Jambo hili linafaa. Hii ni faida ambayo tumeiona katika hadithi. Na ni sehemu gani ambayo imetoka hii faida? Ni sehemu hii pale aliposema wakanati taqulu, na alikuwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha wallaha akisema daima, kuntu aghtasilu ana, nilikuwa nikioga mimi, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na naoga na mtume wa Allah, min ina'in wahidin, kutoka kwenye chombo kimoja, naghtarifu minhu jamia, sisi sote tunachota kutoka kwenye kile chombo pamoja. Hii hadithi unapojaribu kuiangalia haionyeshi kwamba walikuwa wanaoga usiku kwenye giza ili mmoja asimwangalie mwingine, na wala haionyeshi walikuwa wakioga mchana peke yake. Sawa, haionyeshi.
Bali ikiwa ni mchana wanaoga pamoja, ikiwa ni usiku wanaoga pamoja. Sasa hili la kuoga pamoja na kila mmoja anachota kwenye chombo kwa kutumia mikono yake, bila shaka lazima kila mmoja atamtazama mwingine kuonesha faa. Na hii inakwenda sambamba na maneno yake Allah katika Qur'an aliposema, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Hunna libasul lakum, wao kwenu ni vazi na nyinyi ni vazi kwao, mnavaana. Mwili wako ni wake, mwili wake ni wako. Ukitazama mwili wake ni sawasawa na kutazama mwili wako. Kuna baadhi ya madhehebu nishawahi kusikia ni kusoma pahali, baadhi ya madhehebu ambayo yanajinasibisha na Uislamu, kwao ni haramu kabisa kutazama utupu wa mtu mwingine yeyote, ni haramu kabisa. Sawa, ni haramu kabisa. Kufanya hivyo ni kusababisha nuru ya macho kufanyaje? Kupotea. Unaweza ukapata shida ya macho kwa sababu tu huo unatazama utupu wa mtu mwingine. Tunasema ni haramu kutazama utupu wa yoyote asiyekuwa mkeo, ni haramu. Naeleweka? Ila tu itajuzu kwa dharura, kama vile mtu anaumwa sehemu ya siri. Sehemu ya siri ndiyo yenye shida, na tabibu lazima ili aweze kutatua shida hiyo na kutibu, lazima ashike sehemu ya siri itazame. Ataitazama, itazame, ataitazama. Kwa hiyo asili uharamu wake ni kutazama utupu wa mtu mwingine asiyekuwa mke au mume. Lakini kwa mke kumtazama mume au mume kumtazama mke ni jambo lenye kufaa kabisa. Bali inawezekana katika tendo la ndoa ili liweze kufanyika vizuri ni pale atapotazama mwanandoa atapomtazama mwenzake, ndio tendo la ndoa litafanyika kwa uzuri. Kwa hiyo jambo hilo ni jaiz, na tumejua kujuzu kwake kupitia Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha na Mtume alayhi salatu wassalam. Faida ya mwisho na kumaliza, jawazu ikhtirafi aljunub min ina'i alma'i alladhi yaghtasilu minhu. Tunajifundisha, tunapata faida ambayo ni ya nne, kujuzu na kufaa kuchota kwa kutumia mkono kwa yule mwenye janaba kutoka kwenye chombo cha maji ambayo anaoga kutokana na maji hayo, inafaa. Tuliwahi kupata elimu kipindi cha nyuma kutoka kwa wazee wetu, elimu yao ilifikia hapo kwamba haifai kuchota maji kwa kutumia kiganja chako au viganja vyako, halafu tena ukarudi kuchota maji hayo. Maji hayo yanakuwa yamenajisika, hayafai kuyatumia tena kuendelea kuoga. Au maji ambayo kayatumia mwenzako, kaingiza mkono wake mle, sawa, na yeye alikuwa na janaba, hayo maji hayatosilihi tena wewe kuyatumia kwa kuoga josho la janaba au hedhi au nifasi na kadhalika, haitofaa kwa sababu umeyanajisi, umeharibu yale maji, yamekuwa mustamal, yameshatumika hayo. Tunasema hapana. Mtume alayhi salatu wassalam kama anavyotunukulia Aisha, walikuwa wanachota kutumia nini? Mikono, na wanaendelea na wanabaki na tahara. Kama tahara alipata Mtume alayhi salatu wassalam, bila shaka wewe ukimuiga unaipata pia hiyo tahara. Lakini wale wazee wetu hatuwalaumu, ilikuwa ilmu yao imekomea hapo. Tena wakati anaoga na anakata maji anaweka kule tena juu, tafuta kama vile stuli hivi au kitu chochote sehemu ya juu yani, anaweka maji hapo, anachota, anakuja pembeni anajimwagia, anarudi tena anachota, anakuja pembeni anajimwagia. Lakini tumeona hadithi hapa, Mtume alayhi salatu wasalam wanapishanisha mikono kwenye chombo kimoja. Kwa nini? Maana pana Tulisoma pale innal muslima la yanjusu, Muislamu hanajisiki. Umefahamu? Na kama najasa ipo ni najasatun maanawiya, kabeba wasifu unaomzuia kuishika Qur'ani na kufanya ibada ambayo inahitajia tahara, lakini kuingia msikitini na kuketi, kabeba wasifu kisheria unamkataza hivyo, lakini yeye sio najisi. Hiyo ni faida ya mwisho, wallahu aalam. Tutaishia hapo. Kama kuna mtu ana swali tunamkaribisha. Tumeshindwa kuingia kwenye hadithi inayofuatia kwa sababu ni ndefu. Sawa? Tutaisoma siku nyingine inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi nina swali kwenye udhu.
Sawa.
Mimi naumwa sikio,
Naam.
nimetokea Kahama, nimekuja kutibiwa Uganda.
Sawa.
Sasa matabibu wale maspecialisti wa masikio wakaniambia uchunge sana, hata tone kidogo lisiingie kwenye sikio. Lakini mimi katika elimu ninafahamu kwamba udhu ili ukamilike lazima ufikie maji kwenye sikio na kwenye pua kama ulivyotuelekeza.
Sikio. Naam.
Sasa mimi siruhusiwi, natakiwa nizipe pamba wakati naoga na maji yasiingie, yakiingia yakitafuna. Hapo nisaidiaje Sheikh?
Vizuri sana. Kwanza wanazuoni wametofautiana katika sehemu ya sikio. Hal huwa mina rasi, masikio. Hal huma mina ras, masikio ni katika kichwa au yanajitegemea? Katika madhhabu Shafiia masikio ni sunna, kwa sababu wao wameona sio sehemu ya kichwa, imejitenga kabisa, na ndio maana huwa wanachukua maji mengine. Yani Allah alipozungumza katika Qur'an akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi mliomwamini Allah, mtapotaka kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na muoshe mikono yenu pamoja na visukusuku vya mikono yenu. Kisha akasema wamsahu biruusikum, na mpake vichwa vyenu. Hapa ndipo ambapo wanazuoni walitofautiana, mpake vichwa vyenu. Je, katika kupaka wajibu ni kupaka kichwa pamoja na masikio au wajibu ni kichwa peke yake? Wanazuoni baadhi wakasema ukipaka kichwa, kupaka masikio ni sunna, na maji unayotumia kupaka kichwa sio unayoyatumia kupaka masikio, unahitajia kuchukua maji mengine. Madhhabu Shafia wako hivyo, ndio utaona wanaosha kwanza kichwa au anapaka kichwa, akimaliza unaona anafungulia tena mfereji, anatotesha maji mkono wake, kisha anapaka nini? Anapaka masikio. Wakiamini kupaka ni wajibu, lakini kupaka kichwa ni wajibu au kuosha kichwa ni wajibu, lakini masikio ni sunna. Lakini madhhabul Hanbali wao wanaona hukumu ya kichwa ndiyo hukumu ya masikio. Pale Mtume alayhi salatu wassalam aliposema al-udhunani minar ras, masikio mawili ni sehemu ya kichwa. Kama ni sehemu ya kichwa, ukipaka kichwa maji hayo hayo paka nini? Masikio. Ila tu utapokuwa umepata uhakika ulipopaka kichwa chako umebaki, haukubakisha unyevu unyevu, hapo ndio utahitajia kuchukua maji mengine kwa ajili ya kupaka masikio. Umeelewa vizuri? Na kujiondoa kwenye khilafu hiyo ni vizuri kufanyaje? Ni kupaka masikio, kwa sababu tayari kuna hadithi ambayo imekuja kueleza al-udhunani mina ras. Sasa wewe tayari una shida, tunaenda hapo kwenye utatuzi. Donda liko hapa, na nimekuambia bana, chunga kabisa maji yasiingie hapa. Sawa? Mimi nifanyeje? Taacha.
Nielewa vizuri? Kama itakuwa ni ndani, acha ndani, paka wapi? Nje ya hii unahitaji kwa Kiswahili, maana Kiswahili hatujui sisi. Hiki tunakihitaji hiki. Ndio sikio. Kwenye Kiswahili kuna jina lake hapa, hiki. Naam.
Hii yote ni sikio, hii inaitwa ndewe, hii yote ni
Hiki hii hapa ndio inaitwa ndewe.
ndewe.
Haya. Sisi wakati tunapaka huwa tunapaka nje na ndani. Wakati tunapaka tunaingiza nini? Hiki kidole hiki hapa. Sawa? Hiki unachezesha hiki. Unakichezesha hivi. Unakichezesha. Yaani usikiweke tu hivi. Maana wengine wanafanya hivi, hapa anafanya hivi. Ukishaweka hapa unakichezesha hiki hapa ndani hapo unakichezesha. Alafu unachukua kidole gumba unapitisha juu hivi. Sasa shida iko wapi? Ipo hapa ndani. Paka sehemu ya juu ambayo haina shida. Nimeeleweka vizuri? Pale ndani paache. Kwa sababu hivi sasa kuna dharura ambayo imekufanya uache la wajibu kwa sababu ya dharura hiyo. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Na kama itaonekana mathalan huku kote kuna donda na huku kuna donda, sehemu yote haishikiki, unayaacha hivyo hivyo hayo masikio, wala ushughuliki nayo kabisa, na udhu wako utafanyaje? Utasihi, kwa sababu hivi sasa hauna namna isipokuwa kufanya ile kile ambacho unachokiweza. Ubudullaha mastata'tum, muabuduni Allah kadiri muwezavyo. Wallahu a'lam.
Sana. Umeelewa?
Haya. Na
Katika udhu hapo hapo ukiwa na mashaka na maji, labda kuweka kutoa mdomo inakuwaje hapo kwenye pia hiyo
unashaka na maji vipi?
labda maji yanaweza kuwa sio salama ya kuweka kinywani.
Sio salama kwa sababu gani? Lazima nikuulize vizuri. Yana nini yani mathalan?
Usalama wa maji, mfano kama maji yanatuama muda mrefu kwenye bwawa,
Kwanza ni hivi,
shaka una bakteria hivi na nini.
maji yakishakuwa yametoma kwa muda mrefu yanaitwa mushammas. Mtume alayhi salatu wasallam akakataza kuoga maji ambayo ni mushammas, yani yamekaa sehemu ya juu yakapigwa jua kwa muda mrefu. Sawa, lakini kuna katazo la kuyatumia maji hayo pia hata kwa udhu. Na katazo limekuja ni katazo la karaha, ni jambo lenye kuchukiza. Lakini wanawazuoni katika upekuzi wakasema kuna katazo linakuja la karaha, lakini ndani yake kuna maana nyingine, inakuwa ni nahyu al-irshad, ni katazo la kimwongozo. Mtume alikuwa ni rahma kwa ulimwengu. Kuna makatazo yakija yanamtaka yule mwanadamu aepukane na kile kitu, kwa sababu akiepukana anapata salama. Maji yanapokuwa yamekaa kwa muda mrefu akapigwa jua, huwa yanatengeneza madhara. Sijui kama ni bakteria wao wanajaa, lakini huwa yanatengeneza madhara ambapo mtu akiyatumia kutawadha yanasababisha mbaranga. Mtu akiyatumia wa kuoga yanasababisha mbaranga pia kwenye mwili wake. Kwa hiyo katazo la maji ambayo ni mushammas ilikuwa ni la kimatibabu zaidi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Je, ukitawadha maji hayo udhu unapita? Udhu unapita, kwa sababu makusudio ni wewe usiyatumie hayo maji ili usiumwe. Lakini ukitawadha udhu unafanyaje? Unasihi moja kwa moja. Ni nahyul irshad, ni katazo kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu wasifanye kitu ambacho kinachowadhuru. Haya, sisi tumesema wanazuoni wanaona ni lazima kuweka maji kinywani na kuvuta wapi? Puani, ni lazima. Maana yake ukiacha udhu wako hausihi.
Ndio maana yake ukiacha. Na huu upande una dalili, na dalili yake iliyokuja ni Qur'an. Istidlali ya wanazuoni walioona hivyo ni Qur'an yenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi mliomwamini Allah mnapotaka kuswali osheni nyuso zenu. Dalili ya kwanza, kwenye uso kuna paji la uso, kwenye uso kuna nini? Kuna pua. Kwanza kuna macho, kwenye uso kuna pua, kwenye uso kuna mdomo, na kwenye uso kuna kidevu. Kwa hiyo alfamu wal anfu min alwajhi, hivi vitu viwili vipo sehemu ya uso. Hii sehemu ya kwanza. Lakini mbili ni dalilul fi'l ya Mtume alayhi salatu wasalam, ni dalili ya kutenda. Mtume alayhi salatu wasalam hajapatapo kutawadha ila aliweka maji kinywani na alivuta maji puani. Hajapatapo kutawadha, kwa wale walioona namna anavyotawadha Mtume, ila walimuona anafanya hivyo, lakini hajapatapo kuwa anaoga ila aliweka maji kinywani na akavuta maji puani, kuonesha nini? Ni wajibu. Naeleweka vizuri? Tutafute maji salama kwa ajili ya kutawadha. Ndio jibu sasa hapo. Tutafute maji salama kwa ajili ya kushika udhu, ili kila mahali ambapo panapotakikana kufika maji yafanyaje? Yafike. Muda wetu sio rafiki. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.